Je, ulisikiliza JamboKenya?
Hali vipi? Tuanze na eneo lako la Taita Taveta. 100% transition imepokelewa vipi as we speak?
100% transition kupeleka watoto shuleni wanapomaliza darasa la 8 kwetu imepokelewa vizuri sana, kwa sababu hata last year tulijaribu sana na tulipeleka karibu 86% watoto waliingia shuleni, na hivi sasa tumejipanga. Kama juzi tumetangazia wazazi katika makanisa na misikiti watoe watoto wawapeleke shuleni, kwa sababu mimi naamini mtoto anaposoma umaskini unauondoa pale nyumbani, na yule mzazi pia unamsaidia kufukuza yule umaskini pale nyumbani. Kwa hivyo watoto ni lazima waende shuleni na tutawasaidia. Kama mwenyekiti naendelea kuwasaidia na kuwashika mkono kuhakikisha wameenda shuleni. Yes. Na ndio tunaelewa ndio kuna umaskini pale chini, lakini kama wewe kwako wewe mwenyewe ni maskini na unajua kuwa elimu ndio itakutoa yule mtoto pale kwa umaskini, unajua ni kung'ang'ana. Kwa hii dunia mimi nimeamini kuwa ukishaweka Mungu mbele, weke Mungu mbele, alafu elimu ya pili, alafu uache fitina, masengenyo na mambo mengine, Mungu atakujalia na utapeleka huyo mtoto shuleni. Na iwe ni kwako kweli umeweka ndani ya roho. Sasa mimi nashindwa kuelewa kuwa mtoto haezi enda shuleni vipi na tuna watu tumechagua pale. Ma MCA wako pale, wako na bursaries, na nimeona wengi wanapeleka watoto shuleni. Jambo ambalo nataka na tufanye kama wazazi ni usichague tu mtu tu hivi kwa kuchagua. Chagua mtu ukijua kuna maswala fulani atakayonisaidia.
Ukiangalia taarifa ambazo zimekuwa zikiangaziwa na vyombo vya habari, Citizen TV, Radio Citizen na kadhalika, mzazi anasema sina mbele wala nyuma, sina mbele wala nyuma, sina mbele wala nyuma. Na hili jambo limeanza kutukera kwamba kuna wazazi anasema mimi, unakumbuka kuna mtoto alienda shuleni na sabuni tu kwenye sanduku nzima.
Exactly. Yes, yes.
Kuna wengine wanatembea mguu tu wanaenda kwenye shule na ile barua alipewa tu ya shule ile, anatembea mwendo mrefu anafika.
Yeah.
Hawa tu, hii ni mifano tu, na ndiposa nikakuuliza kwamba nyinyi kama vyama vya kutetea maslahi ya wazazi, manake nyinyi hamko pale kwa ajenda ya wizara.
Yes.
Nyinyi mko pale kwa sababu ya ajenda ya mzazi. Nyinyi mko upande wa wazazi. Ndio tulikuwa tunajiuliza hapa, ni kweli kwamba Kenya hii kuna mzazi ambaye kabisa hata hawezi akapata kiatu, akapata uniform ya mtoto, kwamba mtoto ameitwa shule alafu mzazi anakaa tu na mtoto kwa nyumba?
Atea, hayo maswala yako. Kweli kuna wazazi hawawezi kabisa. Lakini sana sana kama pale kwetu nimejaribu kutembea nikifanya mikutano mingi kwa mashule, utakuta sana sana tuna shida na single parents, and I'm sorry to say so, manake walikuwa wanakaa pamoja labda na bwana, bwana akatoka kaenda. Sasa mama ameachwa na changamoto nyingi sana pale. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa hata kama yule mama amebaki peke yake pale na mtoto amepita, yule mtoto hatuwezi mwacha pale, mtoto lazima tumpeleke shule.
Lakini nao walimu wakuu wakajitetea kwamba kuna wazazi ambao wazazi ndio huwa wanapitisha kwamba tumekubaliana tutaongeza 5,000 vile unasema pengine kujenga madarasa ama chakula ama you know.
Yes. Yes.
Lakini wengi wanasema kwamba huwa hawashauriwi na walimu wakuu. Hili limetokea huko Taita Taveta.
Wacha nikuambie, ile swala liko Taita Taveta. Utakuta kuwa unajua mahali popote watu ni wengi, hata Mswahili amesema kila soko huwa liko na shetani wake pale. Kuna mwendawazimu pale, lakini huwa si wote. Utakuta kuwa baadhi ya walimu wakuu, baadhi, sio wote, wako na maswala kama hayo. Lakini tatizo kubwa linakuja kwa wazazi. Wazazi wanaitishwa kwa mkutano. Mikutano yote ile nimetembea Taita Taveta ya TEA, utakuta wakina mama ndio wengi pale. Na sijakataa kwa sababu wazee wako kazini, ni sawa. Lakini utakuta kitu kinachopelekwa pale, kinapopitishwa pale, utakuta wazazi wote huwa wako pale. Wazazi wote wako pale, wanaambiana ni hivi na hivi na hivi na hivi, wanakubaliana. Wakishakubaliana tu, ndio kuna wengine baadhi ya wazazi utakuta ni wanyonge, hata zile pesa labda wamekubaliana pale haezi toa, lakini unaona anajifinyilia finyilia. Lakini kuna wazazi wako na hekima sana, anaona hawezi lipa ile pesa, anakuja kwa mwalimu mkuu na anamueleza, ndio tumepitisha hii, lakini mimi siwezi. Umenipata? Hiyo inaeleweka. Kwa mfano, acha niende shule moja nilienda nikakuta wazazi wamekaa chini, choo ilikuwa imebomoka, choo ya wazazi, choo ilikuwa imebomoka ya walimu, sorry, na huo mlango ukawa umebomoka kabisa. Mzazi mmoja akaamka kwa mkutano, mimi nilikuwa hapo. Mzazi mmoja akaamka kwa mkutano akasema walimu wetu hawezi ingia kwa choo ambacho hakina mlango.
Sasa tufanyaje? Mzazi akasema wacha mimi nitoe 100, mwingine 500, mwingine hivyo hivyo. Wenyewe wazazi, hata mwalimu mkuu alikuwa yuko hapo. Hebu nikuulize Ateya, hilo ni jambo baya? Yaani mwalimu aende chooni pale ndani na mlango hakuna, manake mlango ulikuwa umeibiwa.
Je, ulisikiliza JamboKenya?